By floods have been permanently relocated and they lack infrastructure and learning materials. Now, during a recent tour of the area, Interior Security and National Administration Principal Secretary Raymond Omolo said that the government will purchase land to resettle the internally displaced persons so that they do not go back to the flood-prone areas. At Imani Primary School, which relocated from Bandi Village, 25 kilometers away, teachers, pupils and parents urged the government to pump more resources in the area to restore the education infrastructural standards in the relocated schools.
Kwani unapeleka wapi? Ni pale? Mwaenda wapi?
Na tunashukuru PS kwa sababu sisi tulipofika hapa kulikuwa hakuna kitu. Watoto walikuwa wanakaa chini ya miti kabisa wote. Lakini PS akaja hapa akatusupport. Akatuletea 2 million ili tufanyie renovation hii building.
Bado wanafunzi wanahangaika chini. Tafadhali tunaomba serikali waweze kutusaidia kwa wakati unaofaa na sisi tuweze kwenda sawa na muhula, tuweze kumeet our goals za kufundisha kama mashule mengine. Vitabu vinahangaika bado tu viko huko kwenye tulikuwa shule ya kitambo, ambapo kwamba kuvitoa kutoka kule mpaka huku inahitaji usaidizi.
Na kuna madawati yamebaki kwa ile shule yetu ile ya zamani, na ile shule ina kuanzia hapo mpaka kwa ile shule ni 25 kilomita. So hatuna hata transport ya kuletea hiyo nini.
Sisi hapa enrollment yetu ilikuwa 320, lakini saa hii imepungua kidogo kwa sababu tulipo tolewa na maji kila mtu alikimbia kule ambao anakwenda.
Nashukuru sana serikali wameanza kuchukua hatua, na tunaomba watie vikwazo zaidi ili wasaidie hizo shule.
Now, Pakistan residents in Kenya and a section of senior government officials are pushing for the implementation of the United Nations security protocols in what they term as a permanent solution to the India-Pakistan conflict over the Kashmir region.